We make this school a four-stream school, we buy a bus, we do everything, and we have done our part. The teachers and the pupils, please do your part. Let us work on that performance. If there is a challenge in terms of motivation for the teachers, I'm willing to have a discussion. This is my school. We want this school to be a model school because it's a good school. At this school, but does well. I would like this school to be the model school, not just in Mathira and Nyeri County, but the entire region. And I'm willing to support this school, and I will do so. But I want some hard work. I want to see some improvement in terms of performance. Watoto mko sawa? Wanafunzi mko sawa? Mko poa? Iko shida? Mnatakaje? Yeah? Oh, nipange bash. Yeah? Nipanga panga maneno. Lakini mimi ndio niliharibu nyinyi. Sasa Wamumbi utawezana na hii wasichana na hii vulana. Unajua nimezoea kuwapanga. Eh? Hata nikusaidie. Sasa nitakusaidia wewe ni mjumbe bana. So hawa wavulana na watoto nitapanga 200,000 mkuwe na bashi yenu kidogo. Si ndio? Alafu the teachers to motivate them 100,000 ya walimu na hao wakuwe na mambo yao. Let me say the following. Project zetu zote hapa Mathira zilisimamishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuchukia mimi, mkaumiza watu ya Mathira bure. Project yetu ya maji ya River Sagana Water Restoration Project mkasimamisha ati muniumize mimi, na mimi ni mtu nakaa Nairobi na kunywa mineral water. Mkaumiza watu ya Mathira for no reason, that you are trying to punish me for my political stand. Hiyo project ilikuwa imesimama, tumeweka pesa, itaendelea sasa. Barabara yetu RWC 551 kutoka Slaughterhouse kwenda Ragati, Karura, Gikumbo, Gaikuyu, Gitunduti, Kabiruini, Ihwagi, Kiamwangi, Kahachu, Gitemani, Meiri mpaka Dima Factory mlisimamisha ati mniumize mimi. Hiyo barabara sasa tumeweka pesa, kazi yake itaanza. Barabara RWC 558 kutoka Marua kwenda Gatung'ang'a, Shieni, Herega, Kiamariga, Dodoine, Karandi, Miteroine, Wamunyoro, Irori, mlisimamisha ati mniumize mimi. Sasa hiyo barabara imeanza, itamalizika. Barabara yetu RWC 559 mkasimamisha ati mniumize mimi, kutoka Hohwe Dam kwenda Kiangoma, Gurumo, all the way to Kahara, Gaturere, mpaka Kiamabara, Timaine, Sagana Jones Bridge, all the way to Mukurweini. Hiyo barabara tumeweka pesa ni 35 kilometers, itamalizika, watu watumie. Hata hiyo Jones Bridge tumemwambia contractor amalize. President wetu William Ruto atakuja kufungua hiyo daraja ya kwenda Mukurweini. Kazi ile yote hiyo serikali iliondoka ilisimamisha, ati wakinihangaisha mimi hapa, watu ya Mathira wakaumia. Watu ya Mathira nataka niseme pole. Kazi yenu yote ilisimamishwa kwa sababu yangu. Naomba msamaha. Lakini sikuwa na ubaya, nilikuwa nataka kusimama na haki. Na haki ilikuwa ya kwamba William Ruto ni mtu mzuri na ni kiongozi ambaye anaweza saidia Kenya. Mimi nikasimama hapo na yeye, project zetu zote zikasimamishwa. Na mimi nataka kusema asanti, mlikuwa wavumilivu, mkasema mnasimama na mimi. I want to thank you for your patience and understanding. And now that I'm deputy president and William Ruto is president, all those projects that were suspended by the previous administration will now be revived and they will be implemented, ndio wananchi waweze kufurahia. Mimi, I don't want to say beyond there. I want to say that Kenya is a country of the rule of law and we have a constitution. Huyu jamaa ya maandamano amezoea.
To force his way into government through violence.